And the signs that Fabian was talking about.
Wanaharakati wa kutetea haki za binadamu wanaitaka serikali kutangaza mara moja mauaji ya wanawake kuwa janga la kitaifa na kuanzisha mfumo wa dharura wa ushirikiano wa mashirika mbalimbali ili kukabiliana na mzozo huo. Wito huu unakuja wiki moja tu baada ya tukio la kusikitisha la mtoto wa miaka 3 katika kaunti ya Tharaka Nithi ambapo mwili wake ulipatikana ukiwa umekatwakatwa vipande. Pia katika kaunti ya Kilifi mtoto wa miaka 7 vilevile ameripotiwa kubakwa kabla ya kuuawa kikatili. Wakizungumza katika afisi za shirika la Vocal Africa hapa jijini Nairobi, wanaharakati hao walilaani vikali walichokitaja kuwa ni kushindwa kwa serikali ya kitaifa na zile za kaunti kushughulikia ipasavyo ongezeko la visa vya mauaji ya wanawake nchini.
Inspector General of Police must take disciplinary and legal action against senior police officers and commanders who fail to arrest perpetrators, delay investigations, or mishandle femicide crisis. The judiciary must treat femicide with the seriousness it deserves and stop releasing suspects accused of femicides and brutal sexual violence on bail or bond. Ensure full implementation of recommendation of the Technical Working Group on Gender-Based Violence and Femicide.
As a country, we must confront the painful truth that women and girls are being deliberately targeted, violated, and killed. Even more disturbing is the fact that the state is failing them repeatedly.
How many more women and girls must be raped, mutilated, murdered and dumped before the government act decisively? How many more families must bury daughters in pain while leaders issue empty statements and token condolences?
Naam, bila shaka ni visa vya kuhuzunisha hivyo mtazamaji.